Uhali gani mtazamaji wa Channel 10, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki cha Nyota Zenu. Kama kawaida, tuko na bingwa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein. Katika kipindi chetu cha leo tuzungumzia maisha kupitia nambari, ahadi ni dini, tafsiri za ndoto, mikono yenu wiki hii na matatizo ya kindoa. Pia tunaye Hassan Yahya Hussein ambaye yeye ni mwakilishi mkuu wa Sheikh Yahya Hussein ambaye atazungumzia tafsiri za ndoto. Kwa kwanza tutaanza kwa Sheikh Yahya Hussein. Karibuni.
Somo letu la mwanzo leo ni juu ya maumbile ya binadamu yanazungumza. Kila kitu kinazungumza: pua, nyusi, macho, mikono. Na mikono inazungumza sana kuliko kitu chochote. Inazungumza kwa mistari yake, vile vile inazungumza kwa maneno na kwa nyakati. Na hebu tuanze kukuelezeni kuzungumza kwa mkono kuanzia vidole vyote vitano ambavyo tujue vinatoa habari gani. Hebu wewe unataka kujua habari gani?
Kidole hicho.
Hiki ni kidole cha jua, na inaitwa Sun Mountain, mlima wa jua, yaani ile nyota ya sayari ya jua katika kidole imewekwa hapa, na hii maanake huyu mtu anatafuta habari, anataka kusoma na ana wanawake wawili, na leo hii utakutana na huyo mwanamke mmoja, lazima atakuja kugonga dirisha leo. Yule unamtaka sana, unasema ni mtu mtafutaji, anatafuta hapati, lakini mwaka huu toka kuingia ana wasiwasi mwingi kabisa wa kupoteza vitu na kuharibikiwa kwa mambo yake. Sasa unaambiwa kuanzia mwezi wa Julai mambo yako yatakuwa vile unavyotaka, lakini ila unatakiwa tu uwe una pete yenye kito cha mbali au pete yote yenye kito cha rangi ya njano, mambo yako yatakunyokea. Na uhame pale, unapanga kwamba uhame pale, ukae nyumba iliyo karibu na kona. Mtu mwingine aje. Ndio nyumba hili ni dole la Aries, nyota ya punda. Dole gumba ni dole linalohifadhi nyota ya punda Aries, ambayo sayari yake ni Mars. Watu wameshakwenda kwenye Mars. Hili ni dole la mtu mwenye haraka, hili ni dole la mtu ambaye anasema kweli, anataka kuanza jambo lakini anakwama. Mara nyingi dole hili hupata mchumba wakati wa ujanani kabisa, na akakaa naye, na kabla hajaolewa hupata wapenzi saba, wa saba ndio watamuoa. Na mara nyingi watu wenye dole hili wanapata watu wenye rangi tofauti. Huyu anampata mweupe na ana bahati ya kupata mtu wa mbali, na hii nayo inaonekana kwamba anapenda sana kusoma, lakini atapata nafasi ya kusoma, na hasa wanapenda sana kupata kazi. Na hawa wanawake hawa wakiwa dole hapa wanapenda sana kutafuna vitu jikoni kabla havijaiva. Ukimpa nini hapa pale utumie kilo moja, kumbe ametafuna. Maisha yako mwaka huu yanaanza katika mwaka 10. Kwa hivyo ni mwaka wa bahati na kutakiwa na kufuatwa, na usiwe na usibabaike, isipokuwa wapenzi watakufaa namba 10 ni wazee wale sauti nene. Ukienda kwa mzee mpenzi, sema nchi wao bila kwa mpenzi leo, yaani wewe ndio unasikia na hapa ana alama nyingi hapa za uzee kama mimi. Unasikia mimi si ulifanya sana mfupi sana akiona kidogo, lakini si kidogo, hichi kidole kikiona kidogo, lakini si kidogo. Hichi ni kidole kinachoshika mlima wa Mercury au hatari, mlima hatari siku zake Jumatano au Jumamosi usiku. Watu wengi namna hii wanapenda sana kuomba dua. Watu wengi namna hii wanapenda wanazaa watoto mapacha, na watu wengi wa namna hii.
Mtoto wa mwanzo anakuwa mtoto wa kiume, mtoto wa tatu anakuwa mtoto wa kike. Na watu wengi wa namna hii wanafanikiwa sana ujanani, sio uzeeni. Kwa hivyo wakati huu ndio wakati wako wewe wa kufanikiwa, ila unatakiwa usafiri, usikae hapa. Kutoka hapa safiri, nenda nchi za mashariki, utapata bahati ya kimaisha. Unasikia? Au mpenzi ulionaye, endelea naye, atakufaa. Unasikia bwana? Na hichi ni kidole cha shahada. Hichi ni kidole cha shahada cha mtu ambaye ni msafiri, na sasa hivi unafikiria kubadilisha jambo. Kuna jambo unataka ubadilishe, juu utafanyaje? Au kuna mtu au jambo unataka ulipate kwa sasa hivi uko katika mipango ya kubadilisha jambo, na jambo hili litawezekana. Alhamisi hii utakuwa na wageni wengi, Alhamisi hii utakuwa na wageni wengi, na wewe utakuwa na safari vile mwezi wa 9 utakuwa na mbali, na wewe utapata matatizo sana katika ndoa, kwa sababu ndoa yako lazima mwanamke mwingine wa bana huyo huyo mtaogana na mtapata matatizo mengi sana. Kwa hivyo wewe ili usifikwe na balaa hizo, chukua maji ya kisima au maji ya mto, na changanya pamoja, unanawia kila siku, unanawia huku na mbele ya tumbo, chini ya maziwa na chini ya kabla ya matako huku, ufanye hivyo kila siku, na vile vile unakanyaga maji kila siku au matope kila siku. Kwa hiyo nakutabiria safari ya mbali na utafanikiwa na wageni utapata leo Alhamisi hii mpaka Alhamisi ijayo. Haya,
Mimi nataka kujua kidole hichi.
kidole cha Zohari ya Marus ama Saturn, Nyota Saturn ni kidole cha wazee, wazee, watu wazima, watu waliobobea katika jambo, na hii wafahamisha watu mwaka huu ni mwaka wa wazee na makumi, wazee watapata bahati, wazee wataingia katika siasa, wazee watakubalika. Si wanasema tu watu wengine wazee wakubaliki. Na bungeni wazee watakuwa nusu kama vijana. Kwa hivyo huu ni mwaka wa wazee. Sawa, kupendeza zamani kwa mzee wasio lakini uvaa kupendeza na mkanda wa papa unapendeza kabisa. Kwa hivyo wale wazee ambao kama mtakwenda bungeni, mnaambiwa nendeni, wala msisiliwe maneno kwamba nyinyi ni wazee, endeleeni na mtafanikiwa. Asante.
Na sasa unaweza kutazama kipindi cha Nyota Zenu kupitia mtandao. Tembelea tovuti yetu www.astrosheikh.